Jina naitwa Charles Steven Gabriel Chandika, ni mkazi wa hapa mkoani A, kata ya Tumbi. Zoezi la upigaji kura kwa kweli limeanza vizuri, limeanza kwa wakati. Watu tumejitahidi kuwahi sana, wengine kuanzia saa 12 na nusu walikuwa hapa kujiandaa. Kwa saa 2 kamili limefunguliwa vizuri na watu tumeanza kupiga kwa wakati na sasa linaendelea vizuri.
Mwalimu Frida Matata, mwalimu mstaafu. Fika hapa saa 2:10. Kwa sababu ni mstaafu, naona tulikuwa na upendeleo wazee. Kwa hiyo nimeingia, nimepiga kura, nimemaliza, nikaondoka.
Leo ni siku ya zoezi la kupiga kura. Mimi niwaambie tu katika mkoa wetu wa Pwani hali ya usalama imeimarishwa. Tumetoa elimu kwa wananchi, lakini serikali imejipanga vizuri. Vyombo vyetu vya usalama viko kila sehemu, vituo vyote viko shwari. Niwahakikishie wananchi, nenda katekeleze jukumu lako la katiba, chukua, tumia haki yako, kapige kura, hutapata usumbufu wowote, utaenda salama, vituo viko salama kabisa. Lakini jambo zuri ni kwamba mnakumbuka tuliandikisha kwa kipindi kirefu na tuliandikisha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa muda wa siku 10, lakini kupiga kura ni saa 2 mpaka saa 10 ndani ya siku moja. Tumejipanga vizuri, vituo vipo vya kutosha. Tumefanya tathmini, tumehakikisha kwamba vituo viko karibu na wananchi, na zoezi linachukua muda mfupi, si zaidi ya dakika moja. Ukichelewa sana dakika 2, lakini dakika moja utakuwa umeshamaliza. Na pale ndani kwenye vituo vingi unaweza kukuta kuna sehemu mbalimbali ambapo mnaweza kuingia mtu zaidi ya mmoja, kila mtu na eneo lake, mkapiga kura mkamaliza. Kwa hiyo ni zoezi fupi, unapiga kura yako, ukimaliza unaweka alama pale ya rangi kwamba umeshapiga kura, unarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo unaona hakuna ambaye atashindwa kuja kuchagua.